Tumekuja kwa niaba ya management na wafanyakazi wote wa Benki ya Posta kuja kukabidhi msaada wa computers na printer. Leo tunakabidhi hivi vyote kwa ajili ya matumizi ya ofisi za ardhi mkoa wa Tanga. Huwa ni kawaida yetu kwa sababu sisi tunatoa huduma kwa jamii kama benki, tuko Tanzania nzima, tunatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo huwa mara nyingi kwa jamii yote ni wateja wetu, kwa hiyo huwa tunapenda mara nyingi na sisi kurudisha kidogo fadhila kwa wateja wetu. Tunasaidia kutatua changamoto mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Huwa tunatoa misaada mbalimbali kusaidia kuhudumia jamii. Kwa hiyo leo tumefika hapa Tanga kama alivyosema branch manager, baada ya kuahidi kwamba atakuja kutoa msaada wa hizo kompyuta na printer, tumekuja kuziwasilisha kupitia ofisi hapa yako mkuu wetu ili uweze kuzifikisha katika hizo ofisi za ardhi. Si mara ya kwanza, yani haitakuwa mara ya mwisho kuendelea kutoa misaada. Tutaendelea kushirikiana kukiwa na changamoto nyingine zozote, tunakaribisha tuwasiliane, zinaweza zikafikishwa makao makuu, tukaweza kujadiliana na kutatua. Tunashukuru sana kwa kuweza kufika mchana huu kwako na kujumuika na nyinyi. Asante sana pia. Na nimekadiria, nilijiuliza kidogo nje nikawa nimesahau kuangalia invoice, lakini mara nyingi normally itakuwa kwenye around milioni 3.5 mpaka milioni 4
Pamoja
na printer.
na ni shukuru sana Tanzania Postal Bank ikiwakilishwa na dada yetu Regina, mkuu wa idara ya fedha kutoka Benki ya Posta makao makuu, kuja katika mkoa wetu wa Tanga kuitikia mahitaji yetu na hasa kuitikia maboresho makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye sekta ya ardhi. Kama mnavyofahamu kwamba mkoa wa Tanga tumefungua ofisi na ofisi ya ardhi ya mkoa ina kamishina msaidizi mwenye mamlaka ya kutoa hati, lakini pia mwenye mamlaka yote ambayo tulikuwa tunafuata Moshi, na sasa ofisi iko katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo shirikiano katika kuendeleza benki ya Posta. Asante sana.
Nichukue nafasi hii kushukuru msaada huu mkubwa kwa niaba ya wizara, uongozi wa wizara. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa msaada huu mkubwa ambao utusaidia kurahisisha huduma kwa wananchi. Tunawashukuru sana Benki ya Posta, tunashukuru sana uongozi wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakushukuru sana, hatuna maneno mengi.